Jua Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu ni kama daraja ambalo Mungu anatengeneza kutengeneza vitu vyetu vya mwilini. Na ndiyo maana leo hii hapa tunapokaa kanisani kuna vitu ambavyo Mungu anavitengeneza vinakuwa virahisi sana, vinakuwa vyepesi sana. Na binti hapa ameshuhudia, amesema katika umri wangu huu mdogo kabisa, miaka amesema 25, miaka 25, umri huu mdogo, kuna vitu vingi ambavyo navimiliki kama mtu mzima. Yaani kuna vitu ambavyo hata sikuvitarajia kuvipata. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio ya rohoni ndiyo yamepelekea pia mafanikio ya mwilini. Kwa hiyo sisi tunapomjua Mungu, manake ukimjua Mungu manake utaishi maisha ya uadilifu, lakini pia hata namna ya kutumia rasilimali ambazo Mungu amekupatia utatumia vizuri. Leo tunaona watu wanapata pesa nyingi sana, lakini pesa zao haziwezi kuwasaidia kwa sababu wanaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Kwa nini wanaweka kwenye mifuko iliyotoboka? Pesa zao zinatumika katika majukumu ambayo pengine hata sio kusudi la Mungu na wala sio mpango wa Mungu, lakini sio sisi. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo neema. Sio sisi. Sio sisi watumishi wake, maana sisi watumishi wake pesa zetu tutapeleka kanisani, tutafanya kazi ya Mungu, tutamtumikia Mungu. Lakini kuna watu wanapeleka huko wanawapa makahaba, kuna watu wanawapa walevi, wanafanyia vitu vingi sana vya ajabu sana ambavyo hata Mungu pia anashangaa aliyowapatia hivyo vitu. Na ndio maana huyu Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa. Kwa hiyo roho inapofanikiwa inaleta mafanikio kwenye afya ya akili yetu, kwenye afya ya mwili wetu, lakini pia mafanikio hayo yanapeleka pia mafanikio, yanatupa mafanikio kwenye eneo la mwili ambako yako mafanikio ya uchumi, yako mafanikio ya kifamilia, yako mafanikio ya kijamii, kwa sababu unaweza ukaenda hata kwenye jamii unashangaa tu unakubalika, watu wanakukubali tu, una jambo lako wanakubali tu, kwa sababu mafanikio yameanzia rohoni. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa roho ambao unatengeneza connection na watu, kukuinulia watu kwa ajili ya jambo lako. Nishawahi kuona, sio ninyi hapa, nishawahi kuona mtu anaenda, yani kila mahali wanamkataa tu. Huyu hatumtaki, huyu hata rumu, yani unashangaa rumu wenyewe wamemgomea tu. Hatumtaki, hajui hataki kukaa humu rumu. Si ndio? Mlishawahi kuona watu kama namna hiyo? Ehe, hata kwenye jamii unashangaa watu hawamuhitaji tu kabisa, kwamba huyu hatumuhitaji kwenye jamii yetu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafanya awe unqualified, yani disqualified, yani asiwe na sifa ya kuwepo kwenye jamii. Sasa Mungu, tunapomjua Mungu, manake anatupa sifa, CV ya kuishi kwenye jamii, watu wanatukubali kwenye jamii, lakini pia anatengeneza mazingira ya watu kutekeleza hata vile ambavyo tunatamani kuvifanya. Wewe ni kiongozi, na hata kama hujapata nafasi ya kuwa kiongozi, lakini wewe ni kiongozi. You are a leader. Na moja jambo kubwa la muhimu sana kwa leader, namna ambavyo anaweza akatafsiri pia zile institution goals, kwamba how can you translate the institution goals? That is the responsibility of a leader. Kwamba leader anayo hayo majukumu hayo anayo kabisa, kwa lazima ajue namna ya kutafsiri hizo au hayo malengo ya taasisi. Wewe utakuwa kiongozi, na unapokuwa kiongozi ukianza na Mungu, ukimtegemea Mungu, kuna vitu Mungu anatengeneza pia kwa ajili yako, na vitu vinakuwa very smooth, na wala huwezi kuongoza kwa tabu sana. Na mimi huwa nawaambia uongozi huu tunaofanya kanisani wala huhitaji sana kuitumia akili sana, kwa sababu yuko mwenyewe ambaye anatuongoza. Usitumie akili sana, yani unaumiza sana akili, unawaza sasa itakuwaje itakuwaje, lakini yuko ambaye amekuita. Hapa kanisani kuna mtu ambaye amekuita, Mungu amekuchagua, amekupa nafasi ya kutumika. Manake huyo ukimwambia atakuongoza namna ya kuwaongoza watu wake. Na ndio maana Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo roho inapofanikiwa, inapomjua Mungu, Inatengeneza mazingira au network ya watu ambao wanaweza akasapoti huduma yako, akasapoti mipango yako, akasapoti taasisi ambayo unaiongoza. Nimesema utakuwa kiongozi leo. Inawezekana hata jina lako halijulikani kabisa, lakini kesho jina lako Mungu analijua kwamba wewe ni nani. Mungu anajua ukitoka hapa, anajua wewe ni nani. Na ndiyo maana huwa nawaambia tu kwamba unapokuwepo hapa mshukuru Mungu sana, kwa sababu kuna watu walitamani kuwepo kwenye taasisi kama hii waje kupata maarifa. Wewe umepata kibali na maarifa ya kuwepo hapa, na kwa sababu hiyo maanake unao wajibu wa kumshukuru Mungu sana. Na ndio maana Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa. Maneno haya natamani sana yakusaidie siku ya leo, mpendwa mtumishi wa Mungu, kwamba kumbe tunapomjua Mungu kuna vitu ambavyo Mungu anatengeneza vya kimungu vinatuunganisha na ulimwengu huu wa dunia hii, alafu vinatuinulia watu, kazi yetu inakuwa rahisi sana. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo neema. Kazi inakuwa rahisi sana. Hauwezi kufanya kwa tabu. Hatuwezi. Wewe utakuwa kiongozi, hebu mtegemee Mungu kwenye uongozi wako. Ukitoka hapo utakuwa kiongozi. Wengine wana mandoto na maono makubwa. Hizo ndoto natamani sana ndoto zako hizo kubwa, usifikie mahala ukasema hapana, hii haiwezekani. Unaweza kuwa kiongozi mkubwa katika nchi. Unaweza, na Mungu amekupa nafasi. Unaweza kuwa kiongozi mkubwa na una uwezo wa kuongoza watu wengine, hata kama kwenu, kijijini kwenu au mjini kwenu, majina yenu pengine wewe ndio wa kwanza ndio umepenyeza, ndio umetokeza wewe tu, lakini Mungu anatamani akwambie leo sasa, anakuambia leo kwamba wewe unaweza kuwa kiongozi. Wewe unaweza kuleta heshima kwenye familia yenu. Na ndio maana Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Na mimi leo nakutamkia mafanikio katika masomo yako kwa jina la Yesu. Nakutamkia mafanikio katika kazi yako kwa jina la Yesu. Nakutamkia uchumi ambao umeinuliwa kwa jina la Yesu. Nakutamkia marafiki ambao watasimama kwa ajili ya kutetea CV zako kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo neema. Viko vitu ambavyo Mungu anatamani kutengeneza katika ulimwengu wa roho. Pengine wewe huwezi kujua, lakini Mungu anajua alikutoa wapi na anajua unaenda wapi. Sio mchungaji, sio mtu mwingine yeyote. Our future, hii future yetu iko mikononi mwa nani jamani? Mwa Mungu. Iko mikononi mwa nani? Mungu anajua, anajua alikuleta hapa. Usianze kuwaza nyie ambao mnamaliza mwaka wa 3 na wa 4, mnaomaliza masomo yenu na wale mwaka wa 5 madaktari, usiwaze kwamba itakuwaje baadaye. God knows. Mungu anajua. Anajua purpose, anajua tu amekuleta na anajua unaenda wapi. Hawezi akakuacha. Mungu akusaidie sana, lakini Mungu atusaidie sana kutafakari neno lake. Kumbe mafanikio ya rohoni yanaleta pia mafanikio mwilini. Kuna vitu ambavyo Mungu anatamani leo atengeneze, kwa sababu tunamtumikia Mungu kwa uaminifu. Hao watu wanapiga vinanda huko, kuna watu wanapamba huko, kuna watu wanafagia kanisa hapa, wanapiga deki kanisa hapa, wakaka na wadada. Kuna watu ambao wanakaa na kuombea huduma ya kanisa tuweze kuingia kanisani bila shida. Na mimi huwa najiuliza sana, inatokeaje kwa miaka yote? Yaani mimi nikijitathmini mimi mwenyewe kwa miaka yote 12 yaani sijawahi kulazwa wala sijawahi kulala siku tatu eti nimewaambia washarika, jamani mchungaji anaumwa siku 3 4. Inawezekanaje yani? Bila neema ya Mungu haiwezekani. Yaani kila siku nanyanyuka nimo tu, usiku na mchana nimo tu. Wewe na wewe unanyanyuka humo tu. Kama sio Mungu ni nani? Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo neema. Huyo ni Bwana ambaye anatengeneza mazingira kwa ajili yetu, anatengeneza ulinzi kwa ajili yetu, anatengeneza neema kwa ajili yetu, anatengeneza mafanikio kwa ajili yetu.
Wametangulia mbele za haki, Mungu amewaita wako walezi, lakini wazazi tu hata katika mazingira yale ya uhai wao, unaonaje mchango wa mzazi? Unaonaje mchango wa mlezi? Kwa nini tusimshukuru Mungu hata kwa ajili ya wazazi wetu? Mimi huwa najipigia mahesabu, mimi ni mtoto wa nani? Na sisi tumezaliwa 11. Nikawa naangalia mama alipushi mtoto wa kwanza mimba, mtoto akazaliwa sawa, bila operation eh? Akapushi wa pili bila operation, akapushi wa tatu bila operation, akapushi wa nne bila operation, akapushi wa tano, wa sita, wa saba, akapushi wa nane, mimi mchungaji nikatokea. Akapushi wa tisa akatokea, akapushi wa 10 akatokea, akapushi wa 11 akatokea. Hivi sio neema hiyo hapo? Alafu wakati ule hata hospitali mtu anazalishwa na mkunga tuko interior sana, ndani ndani sana, na kamchungaji nako kanazaliwa. Naomba wanaoona hiyo neema, hebu mshangilie Bwana Yesu na vigelegele. Hiyo neema kubwa kwa ajili ya wazazi wetu. Hebu sema neno kwa ajili ya mama kule nyumbani. Sema neno kwa ajili ya baba kule nyumbani. Sema neno hata kama baba na mama wametangulia mbele za haki. Sema neno kwa ajili yao. Ambia asante mama, asante baba, asante, asante shangazi, asante, asante anko, asante kwa sababu ya hiyo neema kubwa. Sijasikia makofi na vigelegele. Bado kuna watu wanashangaa hapa. Iko neema kubwa ambayo Bwana Yesu anatengeneza kwa ajili yako. Iko neema kubwa kwa ajili ya wazazi wetu. Iko neema kubwa ambayo Mungu anatengeneza. Haleluya, haleluya. Naomba tusimame tafadhali. Mungu akufanyie wepesi sana. Shukuru Mungu kwa ajili ya wazazi. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya walezi. Viko vitu ambavyo Mungu anafanya kwa ajili ya wazazi wetu. Na mimi natamani sana, hebu sema neno kwa ajili ya mzazi, hata kama pengine ametangulia. Mimi baba yangu ameshalala miaka mingi sana, na nilikuwa natamani sana siku moja baba aone na mimi nimekuwa mchungaji, lakini aliniacha, nafikiri bado ndo nimeoa, yani na first born na akawa amefariki. Huyu baba ana mchango mkubwa sana wa mimi kuwepo hapa, lakini pia ana mchango wa wewe kuwepo hapa. Hebu sema neno kwa ajili ya mzazi, sema neno kwa ajili ya mlezi. Mshukuru Mungu hata kama mlezi au mzazi anakunywa pombe, hata kama anaishi maisha mabaya. Hebu sema kwa ajili yake, sema kwa ajili yake. Mwambie asante mama, asante baba. Hata kama unafikiri ana mesa, lakini bado anabaki kuwa mlezi, bado anabaki katikati ya maisha yako. Bwana Yesu na Mungu wetu tunakushukuru sana. Asante Mfalme kwa ajili ya wazazi na walezi. Asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Asante kwa ajili ya baraka zako Bwana. Asante Mfalme, sisi tuko kwa sababu kuna watu ambao Mungu ametufanya tuwepo katika madhabahu hizi. Baba, kuna watu ambao wamefanya tuwepo katika chuo kikuu cha Dodoma Mfalme. Asante kwa ajili ya walezi, asante kwa ajili ya wazazi, asante Mfalme kwa sababu mafanikio yetu ni kwa sababu yao. Mafanikio yetu ni kwa sababu yao. Mafanikio yetu ni kwa sababu ya baba na mama. Mafanikio yetu ni kwa sababu ya walezi. Mungu tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Wao wametengeneza njia kwa ajili yetu, wametengeneza njia kwa ajili yetu, nasi tunakuja madhabahuni tukikushukuru sana kwa sababu wewe unaweza. Mungu unaweza, Mungu unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Tazama mchana huu, wakati huu Bwana, watumishi wako wataingia kwa ajili ya mitihani, hasa social science. Mungu naomba sana uso wako uende pamoja nao, uso wako uende pamoja nao, uso wako uende pamoja nao, wainue tena Bwana, wafanye kuwa vichwa Jehova, katika jina la Yesu. Na Mungu tunakushukuru sana, tunakurudishia sifa na shukrani kwako, maana wewe unaweza. Asante Jehova kwa ajili ya neno lako. Libariki neno lako, wabariki na watoto wako, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.